Wa mwanamke unaweza kutambulika kwa mambo mengi sana, sio ngozi ya kuvutia, macho ya kurembua na hata nywele za aina zake. Kuna mitindo tofauti ya nywele kama vile ya kwenda ofisini, kwenda kujiburudisha. Je, unaweza kuwa na ujasiri wa kutengenezwa mitindo kama hii?
Kwa majina naitwa Corinne Muthoni. Mimi ni msusi wa nywele. Hii kazi ya ususi nimeifanya kwa miaka 18 hivi sasa. Ni kazi ambayo naipenda sana.
Kwa kweli amebobea sana katika taaluma hii. Watu wengi hudhani kuwa hii ni kazi ya kawaida na kwamba ni mtu yeyote anaweza kuifanya.
Ususi ni sanaa kwa sababu si kila mtu ataamka asubuhi afanye ususi. Ingawaje pia watu wanaenda shule, unasomeshwa, lazima ukuwe na hiyo creativity ndani yako. Kama huna hiyo creativity ndani yako, hii kazi inaweza kuwa ngumu kwako.
Ni kazi ambayo imempa umaarufu sana, kwani kupitia talanta hii ameweza kufanya kazi na watu mashuhuri sana. Na si hayo tu, kwani pia hufanya kazi na majarida ya True Love, Drum na Samantha Bridals. Aligundua kuwa na talanta hii akiwa anafanya kazi nyingine.
Kwa uraibu tu ile, nikiwa kama miaka 12 nilikuwa ninasuka walimu wangu. Na wakati nilimaliza chuo secondary, nilienda katika college ya walimu na nikasomea kuwa mwalimu na nikafunza kwa miaka kama 4. Lakini baadaye nikakuja kuona ile kazi naipenda, ndio napenda watoto, napenda kukaa na wao, nalipwa pesa mzuri, lakini ile self satisfaction unasikia bado kuna kitu fulani bado ningependa kufanya zaidi, ambaye ilikuwa ususi.
Kwake kazi hii inahitaji ubunifu ili naye mteja aweze kufurahia.
Nywele kama hizo ambazo ziko creative zaidi, ziko na ubunifu zaidi ya hizi nywele zingine za kawaida kama zile kina dada wetu wanavaa kila siku. Nywele kama hizo inakuwaga mchezo wa mteja, mimi msusi na mtu wa picha. Kama zile ambazo unaona ni kama visu visu hizo, hiyo ulikuwa mchezo wangu na mtu wa picha.
Kila kuchapo mtindo mpya wa ususi wa nywele hutokea. Mitindo ambayo mtu yoyote awe nani au nani anaweza kujitengenezea.
Kwa leo, kwa rafiki yangu hapa Edna leo, nataka kufundisha kina dada jinsi wanaweza tengeneza nywele yao hata nyumbani kwa kutumia vitu ambazo tunaita clip-ons, ambazo ni hizi. Ni rahisi kutumia, unaweza tumia nyumbani. Pengine umeitwa interview ya haraka haraka, nywele yako hauna pesa pengine ya kuenda salon, lakini uko na extensions kidogo nyumbani. Nitawaonyesha jinsi ya kutumia clip-ons na patches. Patches ni mpya kwa market, ndio tunazintroduce sasa. Kwa hivyo nitawaonyesha jinsi mbili ya kutumia clip-ons na patches kurembesha nywele yako zaidi, kuongeza urefu na pengine hata volume. Ndio. So ukitaka kutumia patches ama clip-ons, kwanza lazima nywele ikuwe safi, ukuwe umefanyiwa tu blow dry, unaweza kuwa umepaka mafuta yako ya cream ama nazi, mafuta yote ile huwa hutumia kawaida, na unafanya tu blow dry. Blow dry yenyewe usifanye sana kwa sababu joto, moto mingi sana pia huwa si nzuri sana kwa nywele. Hufanya nywele zinakauka sana na zinaendelea kukatika pole pole.
Na sio tu mtindo wa clip-ons bali pia ule wa patches ambapo nywele hubandikwa kwa nywele za mteja.
Kwa patch ya tatu, hii sana inatumika kwa wale watu wako na nywele hapa juu peke yake, wale huwa wamenyoa huku upande.
Ili kila mwanadada aweze kuvutia, ni muhimu kuzingatia usafi wa nywele.
Ile kitu inafurahisha roho yangu sana ni saa ile nitamaliza, niangalie mteja wangu kwa kioo, nione hiyo smile na hiyo confidence.
Kwa kweli ni sanaa ambayo inahitaji ubunifu. Nami pia nimepata fursa kugeuzwa na kuwa kidosho cha kipekee. Ruth Munyi, makala ya sanaa, QTV.